Ndugu, epuka usindikizaji, jitayarishe kwa usafiri. Zungumza na Yesu Mwokozi kwa maombi, nawe utafaulu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru kwa nyimbo na tunashukuru kwa mkutano wetu. Tunasema karibu kwa Papa Baba Bushake na Mama Bushake. Tunasema karibu kwa Nyenyezi na jamaa lake. Tunasema karibu kwa Debora na kwa ndugu zetu ambao wametufata kwa mbali. Mungu awabariki. Tusikilize neno, tulichangie pamoja. Pamoja na hiyo, tunamsihi Papa Charles aombee neno kwa mafupi.
Mungu mtakatifu, Mungu mweza yote, katika jina la Bwana Yesu Kristo tunaomba Baba, tende miujiza nje katika asubuhi ya leo. Tunaomba ili utende miujiza kwa neno lako. Tunaenda kusikia mtumishi wako anaenda kuhubiri kwa siku ya leo. Tunakuomba mtende miujiza, awe chombo chako na wewe ujitumikie kazi. Kwa hiyo naomba masikio yanaenda kusikia ili yote asikie, sisi tusikie na tuweze kufarijika katika neno lako, katika jina la Yesu tukiomba hivyo. Amen.
Amen.
Karibu kwa neno.
Asante. Tunashukuru Mungu tumepata tena siku ya leo, na ujumbe wetu ambao tunao ni ujumbe wa kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na tutaipata katika Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu, ile sura yake ya pili na mstari wa 6 hadi mstari wake wa 12.
Luka mbili.
Luka mbili sita 12.
Walipokuwa huko, siku yake ya kujifungua ikawadia. Akajifungua mtoto wake wa kwanza wa kiume, akamuvika nguo za kitoto, akamlaza horini, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Katika sehemu hizo walikuwepo wachungaji wakikesha usiku mbugani kulinda mifugo yao. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, na utukufu wa Bwana ukawaangazia pande zote, wakaogopa sana. Malaika akawaambia, msiogope, nimewaleteeni habari njema ya furaha kubwa itakayowapata watu wote. Kwa maana leo hii katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi kwa ajili yenu, ndiye Kristo Bwana. Na hiki kitakuwa kitambulisho kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelazwa horini. Amen.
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 Hii ni habari ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati Yesu alizaliwa, alilazwa katika hori la ng'ombe. Yaani alifika kwenye nyumba ya wageni akakutana wageni wamejaa, kwa sababu naye alikuja huko kwenye sensa hii ilifanyika. Sasa pamoja na hiyo, malaika sasa wakaenda kuambia wachungaji wenyewe walikuwa wanachunga mifugo yao, wakaenda kuwapasha habari kama Yesu amezaliwa kwa ajili yenu, Kristo amezaliwa, mtamkuta amelala kwenye hori la ng'ombe. Hao wachungaji waliona mambo makubwa sana. Ukifuata huku yulu namna gani wa malaika waliwatokea. Wakati wa malaika waliwatokea, mwangaza kubwa ikakuwa, wakaogopa. Wakaogopa kabisa kuona mwangaza wenyewe ulikuwa usiku, wanaona mwangaza inawapika, wakaogopa. Pale pale malaika wakaambia, msiogope, kwa sababu kwa ajili yenu Mwokozi amezaliwa. Na pale pale wa malaika wakaanza kupiga defile, wako wanapanda juu na wanashuka. Ule malaika wakawa wengi, wanapanda wanashuka, wanapanda wanashuka, na Wakatoliki wanasema rosario, wako wanapanda wanaenda mbinguni tena wako wanapanda na kushuka. Kisha wakati walitoka wanaenda pale pale Walikuwa wanaimba wanamtukuza Mungu, na pamoja na hiyo wale wachungaji nao wakatoka wakaenda angalia wakati wa malaika wanaenda. Walipofika pale wakakutana kabisa, mtoto yuko pale amelazwa kwenye hori la ng'ombe, kwa sababu hori ya ng'ombe ni ile fasi kwenye ng'ombe zinakuliaka kwetu wanatiaka hako budongo moya ya asili yenye kwa sawa chumvi ya asili ya budongo ale ndio wanapatiaka pale ng'ombe zinakula, na wenyewe hawana ile chumvi ya asili, wako na nyingine wanatia chumvi kawaida, wanachanga na vitu vingine pale pale, wakaingia mule wakafurahi. Sasa wakisha furaha wakarudia. Sasa Yesu Kristo alizaliwa kuja kututafuta, kuja kukomboa mwanadamu ambaye alitengwa na Mungu milele tangu pale Adamu na Eva walifanya dhambi. Lakini kwa upendo wa Mungu, Mungu tena akatuma Yesu Kristo ili zile dhambi zote zenye tulifanya, Yesu Kristo afe kwenye msalaba, afe asulubiwe kwa ajili ya dhambi zetu, kwa sababu hatungeweza kugharamia kujilipia hiyo deni kubwa ya dhambi. Akafa na akafufuka akatulipia deni. Sasa hivi tumelipiwa deni na kila mtu yuko huru kuingia katika ufalme wa Mungu kwa kutubu, kwa kuamini Yesu na kutubu na kuacha dhambi, mtu anakubaliwa kuingia. Sasa hawa wenye nyumba walijaza wageni, yaani Yesu ama mama yake na Yesu, Maria na Yusufu walikosa nafasi ya kuingia kwa sababu wageni walikuwa mule ndani, na wakaenda kuzaliwa kwenye hori ya ng'ombe, kwenye nyumba ya ng'ombe mule ndio walienda na mtoto akazaliwa. Pamoja na hiyo, berceau ya mtoto ilikuwa ile pale kwenye ng'ombe inakuliaka. Mungu mzima alilazwa kwenye berceau ya chakula ya ng'ombe pale kwenye nakuliaka. Na siku hizi sisi ambayo tunaishi, watu wengi wanaingiza wageni katika maisha yao, katika hekalu ya ndani ama ndio roho zetu, kuna wageni wengi watu wameingiza kuliko kumwingiza Yesu. Wengine wameingiza wageni, yani mapepo mbalimbali. Wale mmoja wana pepo za hasira, pepo za ugomvi, pepo za kulewa, pepo za uzinifu, pepo zingine za chuki na fitina, pepo za kujiinua, pepo zote zile nyingi kama hizo nazidi zinaingizwa na watu. Hawampatie Yesu nafasi. Yaani Yesu akipata nafasi katika maisha ya mtu, mtu anajitambua. Akifanya kosa anajua, akifanya dhambi iko mwepesi wa kutubu na kuacha ile yenye alifanya na kuenenda katika njia zingine. Haiko mwepesi wa kuchunga hasira eti.